Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizzalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna 'anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min 'indillah wallahu 'indahu husnul thawab. La yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin alladhina ittaqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min 'indillah wa ma 'inda Allahi khairul lil abrar. Wa inna min ahli al-kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati Allahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Katika darsa yetu ya jana tulimalizia aya hizo mpaka aya ya 200 ambayo ndiyo aya ya mwisho ya suratu Ali Imran. Kabla ya kwenda katika sura nyingine, sura ya 4, Sheikh hapa ametuwekea faida kupitia hii passage ya mwisho ya suratu Ali Imran. Anasema faida ya kwanza, innama khussisa tafakkuru bil khalqi. Allah ametaja suala zima la kufikiri, watu wafikirie viumbe vilivyoumbwa, aliposema wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, wanafikiri kuhusu kuumbwa kwa mbingu na kuumbwa kwa ardhi. Kataja hivyo makusudi linahi ani tafakkuri fil khaliqi, maana yake ni katazo, binadamu hawatakiwi kumfikiri muumba, wafikiri vilivyoumbwa vitawaelekeza kumjua muumba, lakini wasimfikiri muumba. Fa fil hadithi sharifi, yamekuja maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi sharifu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tafakkaru fil khalqi, situmieni akili zenu kuvifikiria vilivyoumbwa, Wala tafakkaru fil khaliqi, wala msimfikirie muumba. Fa innakum la tuqadiruna Allaha qadrahu, kwa sababu kadiri mtakavyomfikiri Allah hamwezi kupata picha yukoje. Msimfikiri Allah, itakupelekeeni kukufuru. Fikirini alivyovifanya Allah, mtamtambua yeye Allah. Wadhalika liadami alwusuli ila kunhi dhatihi, kwa sababu kadiri utakavyomfikiri Allah muumba, haiwezekani kwa akili ya kiumbe kufikia kuifahamu dhati yake Allah yukoje. Wasifatihi, na kadiri ya sifa alizojinadi nazo Allah, mkizifikiria hamuwezi kupata wasifu sahihi yukoje. Qala ba'dhu ulamai, wamesema baadhi ya wanawachuoni, almutafakkiru fi dhati llahi, mtu anayejituma kufikiri dhati ya Allah, physical appearance yake yukoje, kanadhiri fi aini shamsi, ni kama mtu anayeliangalia jua kwa macho yake matupu. Liannahu ta'ala laisa kamithlihi shay'un, kwa sababu Allah kajinadi kuwa hafanani na chochote. Vyovyote mtakavyomfikiria yukoje sivyo. Na pia kuna maneno kwamba katika vitabu vya sira tunaambiwa masahaba walimuuliza sahaba mwenzao Abu Bakar Siddiq, sababu yeye kaitwa Siddiq, alikuwa anayasadikisha makubwa ambayo wengine walikuwa wanayajadili, yeye hana mjadala. Wakamuuliza, ya Siddiqu, ewe Siddiq, bima arifta rabbaka, wewe Mola wako unamtambua tambua vipi? Mwenzetu uko juu mpaka umeitwa Siddiqi, kwamba imani yako ni kubwa. Mambo mengine mazito katika akili ya kiumbe wewe unayakubali, unayabeba, na mara nyingine mpaka unasifiwa kwamba umepatia, uko sawa. Bima arifta rabbaka, Mola wako unamfahamu fahamu vipi? Abu Bakari akasema, ariftu rabbi bi rabbi, mimi nimemfahamu Mola wangu kwa kuwepo kwake Mola wangu, ile kwa sababu yupo ndo nimemfahamu. Walaula rabbi, na kama si Mola wangu, ma ariftu rabbi, nisingemfahamu Mola wangu. Nimemfahamu kwa sababu yupo, na nimemfahamu kwa sababu nimemuona kwa kupitia alivyovifanya. Na kama si Mola wangu kuniumba akanifahamisha hivi ninavyofahamu, nisingemfahamu. Ndo maana yake. Wakasema wenye kusema, watu wa falsafa, al-ajzu anil idraki idrakum, kule kushindwa kwetu viumbe kumuona muumba wetu inatosha kuwa ndo kumuona kwenyewe. Hajaja hata siku moja duniani akafanya mkutano watu wakaoneshana Mola wetu ndo yule, na haijatokezea kwa kiumbe yoyote akamuona, lakini alivyovifanya vipo vingi kila upande. Ukivitafakari hivyo japo kidogo unaweza ukaujua uwezo wa muumba na sifa za muumba. Kwa kutafakari alivyovifanya utamjua mfanyaji. Kwa hiyo nasema al-ajizu anil idraki idraku, kushindwa kwetu kumuona kwa macho inatosha kuwa ndo kumuona. Usifosi, lazima umjue yukoje, kakaaje, kaelekea wapi, kakalia nini, ukubwa wake, uzito wake na sura yake, hivyo vitu haviwezekani. Walbahthu an dhati llahi ishraku, wakasema na mtu kujituma kufanya bahthi, utafiti, akataka yeye ndo awe bingwa wa kujua dhati ya Allah yukoje, hiyo itakuwa ni ushirikina, maana lazima umfananishe na yeye anasema hafanani na kitu. Kwa hiyo hapa akasema maksudi, watu wenye akili ni wale wanaofikiri vilivyoumbwa katika mbingu na ardhi.
Alafu wakishafikiri vilivyoumbwa wanamfahamu muumba na wanamwambia Mola wetu hukuumba hivi batili. Inatosha kujua kuwepo kwa muumba kwa kupitia kazi zake alizofanya. Alivyovifanya vinatufahamisha kumjua kwa kiasi ya uwezo wetu wa kujua mfanyaji ni nani, ana uwezo gani. Hiyo faida ya kwanza. Alfaidatu thania, faida ya pili, takarrara nidau bihadha lismi ljalili, pamekaririwa mwito, viumbe wanamuita Mola wao kwa jina hili tukufu, Rabbana, Rabbana, Rabbana. Wanatumia neno Rabbu, limekaririwa neno Rabbana khamsu maratin, mara tano. Kullu dhalika ala sabili listi'tafi wa tatallubi rahmatillahi binidaihi bihadha lismi. Mara zote tano zipo kwa njia ya kujitegemeza kwa Allah Mola Muumba na kutaka kwake yeye rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwita kwa jina hili tukufu Rabbu. Adali, jina hili linaashiria ala tarbiyati wal mulki wal islahi, kwamba Allah yeye ndiye mlezi wetu. Ukimwita Rabbu, neno Rabbu linatokana na atarbia. Tarbia ni malezi. Kwa hiyo kakulea wewe tangu hujawa mtu mpaka ukaanza kuwa mtu tumboni kwa mama, bado uko kwenye malezi yake. Uko tumboni, hata baba na mama hawajatia msaada wowote, labda wa msosi tu, mzee anahangaika anatafuta nyama, mboga, nini. Lakini kazi inayofanyika ya kumuumba kiumbe, kumkidhia mahitaji yake, hachangii kiumbe yoyote. Kwa hiyo Mola wako mlezi kaanza kukulea kabla hujawa, na akakuhudumia na anaendelea kukuhudumia baada ya kuwa. Unavuta pumzi zake, system ya respiration iko vizuri, blood circulation inaenda mwilini, bado anakuhudumia. Na wanasema watu, ingelikuwa hii damu inaisha alafu ukenda ukatia nyingine kama unavotia mafuta sheli, wengine wangekufa mapema, maana wangeshindwa gharama. Lakini Allah kakuwekea hivyo vitu bure, kasema angalau mshukuru, unashindwa. Badala ya kumshukuru unakufuru. Kakuelekeza matumizi mazuri kwa afya yako mwenyewe na ustawi wako mwenyewe, unatumia viungo vingine vibaya ukajiharibia wewe mwenyewe. Kwa hiyo hushukuru neema za Allah, unakufuru. Kwa hiyo limetumika hili jina kwa sababu ni jina linaloashiria kwetu at-tarbia, malezi ya Allah alivyotulea na anavyoendelea kutulea. Walmilki, na jina hilo la Rabbu linaashiria umiliki, kwamba sote sisi ni mamluk, tumemilikiwa na yeye, sisi ni viumbe wake, katuumba na anatuhudumia. Walislahi, na pia jina hili la Rabbu lina maana ya islahi, anatufanyia Allah yale yanayotupa sisi matengeneo, shida zetu zinakamilika kwa kupitia yeye Rabbu. Ndio maana limekaririwa sana, kwa sababu lina uwezo huu au lina maana hizo. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu katika aya tulizopitia. Suilat sayyidatu Aisha radhiyallahu anha an a'jabi ma ra'athu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Watu walimuuliza mama Aisha radhiyallahu anha baada ya kufa kwa Mtume, walikwenda watu wakamuuliza, hebu tupe katika maisha ya Mtume jinsi ulivyoishi naye, jambo gani kwako lilikuwa ni la ajabu zaidi? Umestaajabu jambo gani kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fabakat, badala ya kujibu mama Aisha akalia. Maana kwenda kumkumbusha mtu tukio la mtu aliyekuwa anampenda alafu keshaondoka, basi akifikiri baadhi ya mambo yaliyokuwa kwake yeye ni sehemu ya maisha ya dunia, unampa majonzi. Kwa hiyo kaulizwa An ajabi ma raatu, jambo la ajabu zaidi aliloliona, min rasulillahi, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fabakat, mama Aisha akalia, kaangua kilio akalia. Waqalat, baada ya kulia akasema, kullu amruhu kana ajaba, mambo yake yote yalikuwa ni maajabu matupu. Mambo yake yote yalikuwa ni maajabu matupu. Sasa moja katika mengi, mama Aisha akasema hivi, atani fi lailati, alikuja kwangu siku ya zamu yangu. Lailati manake, si unajua mtume alikuwa na wake wengi. Sasa alikuja kwangu mtume siku ya zamu yangu, bila shaka ni usiku, ndo kaja hapo kwa ajili ya kulala. Hata massa jilduhu jildi, tukakumbatiana, ngozi yake na ngozi yangu zikagusana. Thumma qala, alafu mtume akaniambia, na hakuna kitu kinacho uzito kwa mwanamke kuliko zamu yake, si mnajua tena. Kwa hiyo kenda kwa mkewe kama kawaida, lakini halafu baadaye mtume akamwambia mkewe, dharini ataabadu lirabbi azza wa jalla, naomba unipe time kidogo nifanye ibada kwa ajili ya Mola wangu azza wa jalla. Dharini, niachie kidogo bibie, ataabadu lirabbi, nifanye ibada kwa ajili ya Mola wangu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Fakultu, mama Aisha anasema nikamwambia, wallahi inni la uhibbu qurbaka wa uhibbu hawaka, wallahi mimi napenda kuwa karibu na wewe, napenda penzi lako. Yani ndo siku ya zamu yake, sasa nataka ajitafaragh na mume wake. Mtume na yeye anasema anataka ajipendekeze kwa Mola wake, na huku naye mama anataka haki zake. Kwa hiyo mama akamwambia, inni la uhibbu qurbaka, mimi napenda ukaribu wako, napenda tuwe karibu mimi na wewe, wa uhibbu hawaka, na napenda penzi lako. Faqama ila qirbatin min ma'i, mtume akaelekea kwenye kiriba cha maji. Fil baiti, kilikuwemo mle nyumbani. Kiriba ni chombo cha kuwekea maji ndani yake. Si tuna vingi, inaweza kuwa kwenye buli, jagi na nini. Kuna kiriba kimetiwa maji. Mtume akaenda kwenye maji, fatawaddaa, akatia udhu. Walam yukthir sabba almai, hakumwaga maji mengi, katumia maji kidogo tu kutia udhu. Thumma qama yusalli, alafu akasimama kusali. Fabaka, kwenye swala yake hiyo mtume alilia, hata balla lihiyatahu, mpaka ndevu zake zikaroa machozi. Kasimama anaswali, anasoma kisomo ndani ya swala, lakini na kilio mpaka ndevu zikaroa machozi. Machozi yanatoka machoni mwake yameroesha ndevu. Thumma sajada, alafu akarukuu. Alipotoka rukuu akaenda kwenye sijida. Alipokwenda sijida akapiga sijida ndefu. Fabaka, akalia kwenye sijida, hata balla al-ardha, mpaka machozi yake yakarowesha ardhi chini, machozi yamemwagika. Thumma taja, alipomaliza swala akalala, kajitupa ala jambihi, kajitupa ubavu. Fabaka, akalia akiwa kalala, hata idha ata Bilalun yuadhinuhu bisalah, mpaka alfajiri akapitiwa na Bilali kuja kumshtua ili waende kwa ajili ya swala ya asubuhi. Kalala pale alipolala, baada ya kumaliza swala yake analia mpaka akaja Bilali, hata ata Bilalun yuadhinuhu bisalati subhi, mpaka akaja Bilali kumwita kwa ajili waende wakasali swala ya asubuhi. Hata Bilali alipokuja akamkuta Mtume katika hali ya kulia. Faqala, Bilali akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ma yubkika wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, kinachokuliza kiasi hiki usiku huu ni nini, wakati wewe ushasamehewa dhambi zako na Mola wako zilizotangulia na zitakazokuja? Sasa tena unalilia nini? Faqala, Mtume akasema, Waihaka ya Bilal, we acha tu Bilali. Wama yamnauni an abki, kitakachonizuia nisilie ni kitu gani? Iko sababu ilonifanya nilie. Wama yamnauni, na kitu gani kitanizuia an abki, nisilie. Waqad anzala Allahu alayya fi hadhihi al-lailati aya, Allah leo amenishushia aya, hiyo aya ndo inaniliza. Yani kashushiwa aya usiku huo, hiyo ndo ikawa inamliza kwa muda mrefu, kalia. Aya yenyewe akaisoma ni hii: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Akatiririsha mpaka hapa tulipomalizia. Thumma qala, alafu Mtume akasema, hapo yuko Bilali na yuko mama Aisha, yuko nyumbani kwake Mtume, kawaambia kinachomliza ni aya hizi. Halafu akasema wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, ole wake yoyote ambaye atazisoma aya hizi halafu asifikiri kuhusu hivyo alivyoelekezwa kuvifikiri. Yani wewe ukawa umesoma ukapita tu, akilini hujaweka chochote. Anasema huyu ole wake mtu atakayekuwa mzembe kiasi hicho. Aya zote za Qur'ani tunatakiwa tuzisome kwa mazingatio, halafu tuzifanyie kazi yale maagizo yake. Kwa hiyo yeye Mtume kaletewa hizi aya kalia, kwa sababu alitafakari. Kila akitafakari anachokitafakari zinakuja jawabu zake kichwani. Kwa hiyo ndo akasema ole wake, kala hasara mtu ambaye atasoma hizi aya halafu asitafakari kwenye hivyo vilivyoelekezwa kutafakari, vilivyoumbwa mbinguni na ardhini. Ikawa mtu anapita akapituka, anapita akapituka, hafahamu chochote, haoni chochote, hajifunzi chochote. Kama ilivyo katika suratu Yusuf, Allah amesema wakaayi min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha, inamaliziaje? Thumma anha muridun. Kuna ishara ngapi za kuwaelekeza uwezo wa Mola wao mbinguni na ardhini? Wanazipita wakazipituka, wanazipita wakazipituka, halafu wanapuuza kama hawajaona kitu, hawanufaiki na chochote, hawafahamu chochote, hawapati mazingatio yoyote. Kwa hiyo hiyo mazingatio ndo alohimiza Mtume kwa maneno yake haya, ole wake atakayesoma hizo aya halafu asitafakari. Huo ndo mwisho wa suratu Ali Imrani. Tamma biauni llahi taala tafsiru surati Ali Imran. Kwa uwezo wa Allah na msaada wake, mpaka hapo imetimia tafsiri ya suratu Ali Imran. Tunaingia kwenye sura ya nne, suratu Nisa, madaniyatun. Hii ni sura iliteremshwa Madina. Wa ayatuha sittun wa sab'una wa maa, aya zake ni 176, aya 176. Baina yadai sura, utangulizi kabla ya kuisoma sura yenyewe. Suratu Nisai ihda suwari almadaniyati tawila. Suratu Nisai ni moja katika sura ndefu zilizoteremshwa Madina. Wa hiya suratun mali'atun bi ahkami shar'iyya, sura hii imejaa hukumu za sheria, yani humu mna sheria nyingi zimekuja zinazoihusu jamii ya Waislamu waumini. Allati tanzimu shu'una ad-dakhiliya, sheria ambazo zinahusu masala ya ndani ndani ya jamii, wal kharijia, na nje ya jamii ya Waislamu. Kuna mambo yanahusu ndani ya jamii yenyewe na kuna sheria nyingine zinahusu Waislamu na watu wa jamii nyingine. Ndani ya sura hii muna sheria nyingi, nyingine zinahusu ndani ya jamii ya Uislamu na nyingine zinahusu nje ya jamii ya Uislamu. Wa hiya tuna bijanibi tashri'i kama huwa alhal Fi suwari almadaniya. Sura hii Suratu Nisa imesheheni hukumu za sheria kama ilivyo sura nyingi kama si zote zilizoteremka Madina. Zilikuja na sharia, masala ya jamii, miamala na mambo mengine, ibada. Lakini sura za Maka nyingi zilikuwa zinakuja na tauhidi, dalili, hoja za kumtambulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kule kulikuwa kuna ushirikina uliotopea. Madina sasa kulikuwa kuna jamii ya watu wanaojielewa, Waislamu. Kule ndo wakaanza kupangiwa mambo ya ibada, miamala, sharia na vitu vingine. Waqad tahaddathat as-suratu al-karima, imesimulia sura hii tukufu ndani yake, yani aya zake zimeelezea an umurin hammatin tataallaqu bil mar'a. Imeelezea kwa kiwango kikubwa sura hii mambo muhimu yanayowahusu wanawake. Walbaiti, na pia imeelezea mambo muhimu yanayohusu uendeshaji wa nyumba, nyumba ya Waislamu ambayo itakuwa ina mume, mke, watoto. Wal usrati, pia sura hii imezungumza mambo ya familia kwa ujumla wake. Wadaulati, alafu pia ndani ya sura hii mmekuja maagizo yanayozungumzia mambo ya dola kwa ujumla wake. Walmujtamai, na pia kwenye sura hii mna aya zinazo mafunzo ya usimamiaji wa jamii pana ya waumini. Walakinna ma'zami al-ahkami allati waradat fiha, lakini hukumu zenye nguvu na kubwa zaidi zilizotiririshwa kwenye sura hii kanat tabhathu haula mawdu'i nisa, aya zenye nguvu na nyingi zilikuwa zinazungumzia habari ya wanawake. Walihadha, na kwa sababu hiyo wamezungumziwa wanawake sana kwenye sura hii. Summiyat suratu nisa, ndo maana ikaitwa suratu nisa, sura ya wanawake. Tahaddathat suratu alkarima, imesimulia sura hii tukufu an huquqi nisai wal aitam, haki za wanawake na haki za watoto mayatima zimezungumziwa humu mwanzo. Wa bikhassatin alyatimati fi hujuri alawliya, hasa hasa wamezungumziwa mayatima walio chini ya malezi ya mawalii wao, wal awsiya au mawasii wao. Walii anakuwa ni mtu mwenye kuhusika na huyo family na huyo yatima. Wasii anakuwa kinasabu ni nje, huyo yatima yupo kwa mtu ambaye nje ya nasabu yake, lakini ndo mwenye dhamana ya kumlea. Faqurrirat huquqahunna, kwa hiyo zimekaririwa haki za watoto mayatima fil mirathi wal kasbi wazauji, kwenye mirathi, kwenye pato, kwenye ndoa. Mna maelekezo ya kutosha kuhusu haki za mayatima kwenye masala kama hayo: mirathi, pato au uchumi wa zauji, na kwenye ndoa wanapofikia ukubwa wakataka kuolewa. Zipo sheria zinazowahusu watoto wa kike na mayatima. Wastanqadhat min asfi aljahiliya, sura hii imekuja na maelekezo ya kuwakomboa watoto mayatima na wanawake kutokana na zile shida walizokuwa wanakumbana nazo wakati wa ujahilia. Uislamu ndo umekuja kuwapa uhuru na heshima zao. Wataqalidiha adh-dhalima, na ile ming'ang'anio ya wakati huo wa ujahilia ya kidhalimu, walikuwa wanawake na mayatima wanadhulumiwa sana wakati huo wa ujahilia. Almuhina, ambayo ilikuwa ni mikandamizo ya kudhalilisha, wanadhalilika wanawake, wanadhalilika mayatima kabla ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu kuja kwake na sharia na hukumu zilizoletwa humu ndo ukombozi kamili wa wanyonge hao, wanawake na mayatima. Wataarradat limaudhu'i almar'ati Fasanat karamataha. Pia sura hii imekuja kuaridhia, yani kuelezea maudhui ya mwanamke, na pia sura hii ikamwekea kinga, ikahifadhi heshima yake na utu wake. Kwa hiyo aliyokuwa anafanyiwa mwanamke wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu yamekomeshwa totally kwenye hii sura. Wa hafadhat kianaha, hii sura imehifadhi utu wake mwanamke. Wadaat ila insafiha, sura hii ina aya zinazoagiza mwanamke atendewe insafu. Udili na mwanamke kama unadili na mwanamke na binadamu mwenye heshima na utu wake kamili. Bi'itaiha huquqaha, apewe mwanamke haki zake, allati, haki ambazo faradaha Allahu ta'ala, amezifaradhisha haki hizo Allah mtukufu, laha, kupewa yeye mwanamke, kalmahari, kama mahari na vinginevyo, walmirathi, na mirathi, wa ihsani al-ashara, na kukaa naye kwa wema. Wakati wa ujahilia kulikuwa kuna vituko, tumesoma kwa upana tulipopitia kwenye sura Al-Baqara, wanawake walivyokuwa wanafanyiwa udhalilishaji. Kwa hiyo udhalilishaji ule uliosemwa kwenye Suratul Baqara, sheria zilizokuja humu ndo uliondoshwa total. Kama taarradhat bitafsili, kama ambavyo sura hii imetuaridhia kwa mchanganuo, kipengele badala ya kipengele, ila ahkamil mawarith. Mmekuja pia kwenye sura hii hukumu za mirathi. Akifa mwenye kumiliki mali, mali yake inarithiwa. Mgawanyiko wa mirathi Allah kausimamia mwenyewe, hawajaachiwa watu watumie akili zao za kichwa. Akifa mwenye kufa, wameshaainishwa arithiwe na nani na nani, na hao nani na nani, kila mmoja fungu lake limeainishwa, atarithi kiasi fulani. Kwa hiyo hapana mgogoro wala hapana complication yoyote. Suala la mirathi amelitawala Allah mwenyewe, sheria zimuhumu za mirathi. Kwa hiyo limekuja zoezi la maksudi la mchanganuo wa hukumu kama ahkamul mirath au almawarithi, hukumu za mirathi, ala alwajhi daqiqi aladil. Tena mirathi imefanyiwa mchanganuo accurately, kwa usahihi wake, aladil, tena kwa uadilifu. Ukikwepa hiyo hukumu, yani wewe ndo unagombana na Allah mlezi. Nasema hapana bwana, lazima warithi sawa mwanamume na mwanamke. Hiyo tena itakuwa akili yako mwenyewe. Umemwona Allah si muadilifu, lakini Allah kafanya uadilifu, suala la mirathi kasimamia mwenyewe, na kila mwenye kurithi kawekewa fungu lake. Huyu anarithi asilimia ngapi, huyu asilimia ngapi, huyu asilimia ngapi. Alladhi yakfulu al-adala wa yuhaqqiqu al-musawa, ugawaji aliyoufanya Allah subhanahu wa ta'ala ndio unaotunza uadilifu katika jamii ya waumini na ndio unaothibitisha usawa, huyu arithi hiki na huyu arithi hiki na huyu arithi hiki. Watahadathat anil muharrimati minan nisai binnasabi, pia sura hii imesimulia wanawake walioharamishwa kuoa kwa sababu ya nasabu, waradhaa, na walioharamishwa kuoa kwa sababu ya kunyonya, walmusahara, na walioharamishwa kuoa kwa sababu ya mahusiano ya ndoa. Watanawalat suratul karima, alafu pia imezungumzia sura hii tukufu tanzimu alalaqati zawjia, nidhamu nzima ya mafungamano ya ndoa. Wabayanat annaha laysat alaqatun jasadin wa innama alaqatu insaniya. Sura hii imetubainishia kwamba ndoa sio mujarradi wa kwamba watu wafanya mahusiano ya mwili kwa mwili tu, lakini ndoa kwa upana wake ni mahusiano ya kibinadamu, ule ubinadamu mzima Unapitia kwenye mahusiano hayo ya ndoa. Wa anna almahra, na pia sura hii imeelezea kwamba yale mahari laisa ajran wala thamana, sio kwamba ndo ujira au thamani ya kummilikia mke. Useme nimetoa changu bwana. Allah anakwambia ukimwacha usichukue chochote katika ulichompa. Isiwe mkali unakimbilia nipe changu ndo uondoke hapa. Sasa ushamtumia, pengine ushamzalisha watoto, alafu mmekerana tena, waambia nipe changu, basi naye mrejeshee chake, mrudishe vile vile ulivyomkuta kama unaweza. Kwa hiyo yale mahari kwa mujibu wa sura hii sio ujira, sio bei kwamba nimemnunua kwa bei fulani. Umefahamiana? Wala thamanan, wala sio thamani ya kwamba mwanamke huyu thamani yake ni kiasi fulani. Mahari sio thamani ya mwanamke. Wa innama huwa ataun yuwathiqu almahabba, ile ni tozo Allah kaamrisha itolewe inaokitisha mapenzi. Mwanamke anajisikia nimeolewa kwa mahari fulani, na wakati mwingine wala sio mengi, lakini apewe. Imeidhinishwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, apewe, ile ni haki yake. Watu nisaa sadaqatihinna nihla wayudimu al-ashara. Alafu kitendo cha mwanamme kutoa anachotoa kumpa mwanamke kinadumisha mahusiano yao ya ndoa. Wayarbitu alquluba, alafu kutoa mwanamme akampa mwanamke kinafungamanisha nyoyo zao, wanakaa vizuri kwa mapenzi. Lakini yote hayo yanapatikanwa ikiwa nyoyo za hawa wawili, aliyeoa na aliyeolewa, zina imani ndani yake. Imani ndiyo inayoweza kuhakikisha haya yanayozungumzwa hapa. Kama hakuna imani, fujo tupu duniani inakuwa. Thumma tanawalat haqqa zawji ala zawjati, alafu sura hii ikaelezea haki za mume zilizo kwa mke wake, yani mke ana haki zake kwa mumewe zimeelezewa. Wa haqa zawjati ala zawjiha, pia zimeelezewa haki za mwanamme zilizoko kwa mke wake. Kwa hiyo mke ana haki zake kwa mumewe na mume ana haki zake kwa mkewe. Wa arshadat, na ikaelekeza hii sura ila alkhutuwati allati yanbaghi an yaslukaha arrajulu liislahi alhayati zawjiyya, hatua anazopaswa kuchukua mwanamme kwenye maisha yao ya ndoa, hatua ambazo zitatengeneza maisha yao ya ndoa. Pakitokea hivi, chukua hatua hii; pakitokea hili, chukua hatua hii. Yameelekezwa kwenye hii sura. Indama yabda'u shiqaqa wal khilafa baina zawjaini, hatua hizi zimeelekezwa kwenye hii sura, achukue mwanamme pale panapotokezea suu tafahumi, magomvi baina ya wanandoa hawa wawili. Hatua ya awali fanya hivi, baadaye fanya hivi, halafu fanya hivi. Yameelezewa, inshallah uhai ukiwepo tutajifunza humu ndani. Wabayanat maana qawamati rajuli, alafu pia hii sura imebainisha maana ya usimamizi wa mwanamme, kumsimamia mwanamke kama ilivyozungumzwa, arrijalu qawwamuna ala nisa, imeelezewa humu kwenye sura hii. Wa annaha laysat qawamatu istibadi wa taskhiri, usimamizi aliyopewa mwanamme kwa mwanamke sio amfanye mtumwa wake au amdhalilishe kwa sababu yeye anapawa. Hapana, usimamizi unaambatana na maadili mazuri, uadilifu na uaminifu, vitu ambavyo ndo vinajenga na kuimarisha yale mapenzi yao na maisha yao ya ndoa yaendelee vizuri. Wa innama hiya qawamatu nushi, usimamizi aliyopewa mwanamme awe ni mwenye kutoa nasaha, yeye awe ni msimamizi mwangalizi wa mkewe, amnasihi, amfundishe, ampe mawaidha.
Wataadibin, amfundishe adabu, unatakiwa uwe hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kallati takunu baina rai wa raiyatihi, kama ule usimamizi unaokuwepo baina ya kiongozi na raia wake, ndio usimamizi uliopo kwenye ndoa baina ya mume na mke wake. Uwe ni muangalizi kwake, sio mbabe ukamkatili ukamtilifu, hapana. Uwe ni muangalizi, umwangalie, muende vizuri, muende chini ya ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka na ridhaa ya wazazi wenu. Mwanamme anapooa mke anakwenda kumchukua kwao. Kwa hiyo wazazi wa mke na wewe mume ni wazazi wako pia, uwaheshimu kwa kiwango kile kile ambacho unawaheshimu wazazi wako. Na mwanamme aliyekwenda kuoa, mke aliyeolewa, huku kwa mume ajue kuna wazee, mumewe ana wazee wake. Kwa hiyo wakwe zake ambao ni wazee wa mume wake, na yeye ni wazazi wake pia. Kwa hiyo pameimarishwa mapenzi na mahusiano baina ya familia mbili. Udugu huu ulindwe, ukuzwe. Kama kwenye familia yenu mnapendana, mnathaminiana, basi mmeongeza wigo wa familia yenu. Pande zote mbili yaangaliwe haya masala, yaendelezwe. Hayo ndo majukumu ya mume, sio ubabe tu nyumbani, hapana. Awe anaangalia uwanja mpana unaojumuisha watu wengi, asikorofishe, awe ni guide mzuri, aangalie vizuri. Wa min alislahi dakhili, na katika utengenezaji wa ndani, ndani ya ndoa, intakalat alayatu ila istidadi lilamni alkhariji. Aya zika baada ya kuzungumza mambo ya ndani, maisha ya ndoa, aya zikaelezea pia kwa upana maandalizi anayotakiwa kuchukua mtu lilamni alkhariji, ya kuangalia na kusimamia amani ya nje, yani nje ya familia yako. Ushapewa majukumu ya kuangalia na kusimamia ndani ya familia, pia uwe na macho mapana na akili yako uitume kuangalia usalama, amani ya nje ya familia. Kama hivi wewe unakaa vizuri na mke wako, umemdhibiti mkeo, lakini unamtengenezea mazingira agombane na wazee wake au ndugu wa wazee wake, wewe unakuwa si msimamizi mzuri. Kwa hiyo ukiangalia usalama wako wa ndani, pia uangalie na usalama wa mahusiano ya nje ya familia yako. Dini ndo inavyotaka. Maana kwanza sote ni ndugu katika imani, na ndugu hawadhulumiani. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yaqiruhu wala yaslimuhu. Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake, hapaswi kumdhulumu, hapaswi kumdhalilisha, hapaswi kumtelekeza au kumsaliti akamwacha akatilifu na maadui. Kwa hiyo ndani uangalie mahusiano yako mazuri kwenye nyumba yako, mambo yaende vizuri. Pia uangalie na mambo ya nje, kama nchi vile kuna mambo ya ndani na wizara ya mambo ya nchi za nje. Kwa hiyo na wewe ndani uangalie kuwe kuzuri, na nje ujenge mahusiano mazuri vile vile, ndio utakuwa mume mwema mzuri. Yahfidhu ala al-umma, anatakiwa mtu awe ni mwenye kuhifadhi maslahi mapana ya umma, istiqraruha, utulivu wake, wa huduaha, na utengemavu wake. Yani jamii inatakiwa iwe na utulivu. Inaweza ikatibuka jamii kuanzia pale ngazi ya kijiji ilipo familia. Pana familia korofi inatibua kijiji kizima. Sasa nani ataangalia kutengeneza kile kilichotibuliwa na familia moja fulani? Sasa huyu mwenye familia jukumu lake alitakiwa asitibue, asikorofishe mambo ya watu wengine, familia nyingine, nyumba nyingine. Kama kijiji kiko cha waumini kiwe kijiji kizuri, na hatimaye vijiji vilivyokuwa vizuri vikikusanyika Vitatengeneza mkoa mzuri, nchi nzuri. Mefahamiana? Kwa hiyo mtu anatakiwa haya mambo kwa mujibu wa siyaki ya hizi aya awe ni mtu mwenye kuwa na majukumu mapana sana ndani ya nyumba yake. Pia aangalie nyumba yake isihatarishe maslahi mengine ya nje ya nyumba yake, alete utulivu wa jamii pana na maslahi ya jamii pana. Fa amarat, kwa hiyo sura hii imeamrisha, aya zake zimeamrisha biakhdhi al-iddati limukafahati al-a'da. Imeamrisha hii sura biakhdhi al-idda limukafahati al-a'da, imeamrisha mambo ya kuchukua utaratibu wa kuweka maandalizi ya kudhibiti au kuzuia yale ambayo maadui wanaweza wakayatumia, walio nje ya jamii wakayatumia, ambayo fursa mmeandaa nyinyi wenyewe ndani. Yaani jamii inaweza ikapigwa na maadui zake wa nje, lakini kwa kuwatumia maadui wa ndani. Watu wanatengeneza mianya ndani ya jamii yao, hiyo mianya wanaoiona nje wanakuwa na wepesi wa kuitumia, wakafanya destruction kwa jamii nzima. Kwa hiyo Uislamu umekamilika. Aya zake kama zingekuwa zinafahamika, watu Waislamu wangekuwa wanaishi katika jamii zinazoheshimiwa, zinazoogopewa, zenye ustaarabu. Thumma wada'at ba'dha qawaidi, halafu sura ikaweka baadhi ya misingi. Kaida ni msingi. Kwa hiyo sura hii imeweka baadhi ya misingi. Almuamalati ad-dawliya, misingi ya miamala ya kidola, baina almuslimina wa dawli al-ukhra, baina ya dola ya Waislamu na dola nyingine zisizokuwa za Waislamu. International correspondence imezungumzwa pia kwenye sura hii. Mnaweza mkawa nyinyi jamii yenu ya watu Waislamu, lakini mmeelekezwa munaamiliana vipi na jamii nyingine za watu wasiokuwa Waislamu. Almuhaidati au almuadiyati, jamii ambazo zinakupangieni vitimbi vya kukuharibieni jamii yenu, au zina uadui wa moja kwa moja unaoonekana wa wazi. Kama Waislamu mmeambiwa tahadhari mchukue hapa, maandalizi mufanye hivi, mujitayarishe kwa hili. Sura imeelekeza, inshallah tukifika huko tutazikuta hizo aya. Wastataba al-amra biljihadi hamalatan dhakhma ala almunafiqin. Alafu pia aya zake huku mbele sura hii zikafuatisha kutupa mafunzo ya kujipanga kimapambano. Tuwe na juhudi maalum, tena tuwe wagumu, tusiweze kuharibika kiupuuzi upuuzi. Ugumu huu na ulinzi huu ni dhidi ya wanafiki ambao ni maadui wa ndani. Jamii ya waumini, lakini ndani yake mnaokuwa mnazaliwa watu sio waumini. Hiyo imani hawaipendi, na hawa ndo wanaweza wakatumiwa na makafiri au maadui wa nje ya jamii yenu, wakakufanyieni destruction, maharibiko mabaya kwa ndani. Kwa hiyo pia sura imetaka tuwe macho na hili, kuweza kuwafahamu, kutrace maadui wa ndani na vipi tunaweza tukawadhibiti. Maelekezo yamo. Fahum nabitatu sui, haya ni machipukizi mabaya. Yani ndani ya shamba kama la migomba mnaweza mkatoa machipukizi ambayo si migomba mizuri. Mtaalamu mwenye shamba anaweza akaifyeka na akaikata shinani kabisa, akaacha ile migomba mizuri ambayo itakuwa inamletea mazao. Kwa hiyo na wanadamu wako hivyo hivyo, kuzaliwa wengine watu kwa umbo, lakini siwo. Kwa hiyo panatakiwa pawe na taaluma maalum ya kuwafahamu na kuwa na ujuzi wa kuweza kuwadhibiti.
Kudili nao. Hatujaambiwa wauawe, lakini wana shari mbaya. Kwa hiyo muwe makini kuwafahamu na kuweza kujua kukaa nao. Hawa ni machipukizi mabaya. Wajarthumatu sharri, na ni vimelea vya shari, vimelea vya shari. Allati, ambavyo yambaghi alhadhara minha, inatakikana jamii ya waumini iwe na tahadhari dhidi ya vimelea hivi. Hizi ni mbegu mbaya, machipukizi mabaya na vimelea vya shari. Waqad tahaddathat suratu alkarima an makaidihim wa khatarihim, sura hii tukufu imezungumzia kwa upana huko mbele vitimbi wanavyofanya hawa wanafiki na hatari yao kwa jamii ikoje. Msipokuwa makini, hapana liwalo kwenye jamii yenu kwa sababu ya watu hawa. Kwa hiyo mna taaluma ya kuweza kukaa nao na mkaweza kupunguza au kudhibiti maharibiko yanayosababishwa na wao. Kama anabahati ila khatari ahli alkitabi, kama ambavyo pia huko mwisho sura hii imetanabahisha hatari ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Wa bikhasatin alyahud, hasa hasa watu hatari zaidi ni Mayahudi kuliko Wakristo. Wa mawqifuhum min rusulillahi alkiram, Mayahudi wamezungumzwa kwa upana na msimamo wao dhidi ya mitume wa Allah watukufu. Sio mmoja, mitume wote wa Allah hawana imani nao, wamewakataa. Kwa hiyo sura hii ina maudhui hiyo pia. Thumma khutimat suratul karima, alafu imemaliziwa sura hii tukufu mwisho wake bibayani dalalati nasara, kwa kutubainishia upotovu wa Wakristo. Wenyewe wanajiona wana dini, wanategemea warithi ufalme wa mbinguni, wakati mfalme mwenyewe hafi, sijui wanarithije ufalme wa mbinguni. Tumebainishiwa upotovu wa watu wa kitabu ambao ni manasara wa Kristo, fi amri almasihi Isa, walionao upotofu walionao kuhusu habari ya Masihi Isa mwana wa Maryam. Umeelezewa upotofu wao, wanamuitakidi vipi Masihi Isa ibn Maryam, haithu ghalau fihi, wamepitiliza katika kumpenda na kumsifu, hata abaduhu, mpaka wakamfanya yeye ndo Mungu, wanamuabudu yeye, wanasema ndo Mungu mkuu na muokozi wetu Yesu Kristo. Wengine wanasema ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo wamempenda na wakamsifu sifa zilizopitiliza kiwango, wakamweka mahala sio pake, kumnasibisha na uungu. Tumebainishiwa pia katika sura hii. Ghalau fihi, wamepitiliza katika kumpenda na kumsifu Isa mwana wa Maryam, hata abaduhu thumma salabuhu, mpaka wakamwabudu, halafu wanasema wakamsulubu. Maatiqadihim bil uluhiyya, pamoja na kwamba wanaitakidi kwamba ni Mola, wamempa uungu. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa fikra, hawana msimamo mmoja. Wakristo hao hao wanasema kasulubiwa, wengine wanasema ni Mungu mkuu. Mungu mkuu atasulubiwaje? Wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Kwa nini asulubiwe mwana wa Mungu na baba yake yupo na ana nguvu? Kwa hiyo ni mambo yamechanganyika, tutayakuta huko mbele inshallah. Wakhtarau fikrata tathlithi, alafu Wakristo wamezua fikra ya utatu mtakatifu, kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, lakini ndo Mungu mmoja. Wote hao nafsi tatu hizo zimo kwenye Mungu mmoja. Mambo yamekorogeka korogeka tu. Pia taaluma hiyo tutaipata kwenye sura hii insha Allah. Fa asbahu kalmushrikina alwathaniyin, kwa itikadi zao hizi mbovu walizozitia kwenye dini yao, wao wamekuwa Wakristo ni sawa sawa na wale waabudu masanamu, maana wanaabudu kisichostahiki kuabudiwa, wanamwabudu kiumbe badala ya kumwabudu Muumba. Waqad da'atuhum alayatu ila rujui an tilka dalalati, aya za sura hii zimewataka Wakristo waachane na hizo itikadi zao za upotovu, Ila al-aqidati samha, waikubali itikadi ya sawasawa ya kumpwekesha Allah mmoja. Asafia, itikadi ambayo ni safi, aqidatu tauhidi, akida ya kumpwekesha Mola mmoja, wasimwabudu yoyote ila Allah mmoja. Wa sadaqa Allahu haithu yaqulu, Allah mtukufu amesema kweli pale aliposema, wala taqulu thalatha, enyi wa Kristo msiseme habari ya utatu mtakatifu, hawa waungu sio watatu. Intahu khairan lakum, komeni kusema hivi ndio itakuwa kheri yenu. Innama Allahu ilahun wahidun, Allah ni Mola mmoja pekee. Hizo aya ziko huko mbele. Atasmia, jina la sura hii, sumiyat suratu nisai, imeitwa suratu nisai likathrati ma warada fiha min ahkami allati tataallaqu bihinna. Imeitwa suratu nisai kwa sababu ndani ya sura hii muna hukumu nyingi zinazowahusu wanawake. Bidarajatin, kwa kiwango ambacho lam tujad fi ghairiha, yani zimezungumzwa habari za wanawake kwa kiwango kikubwa ambacho hakijapatikana kwenye sura nyingine, mina suwari, katika sura za Qur'ani. Walidhalika, kwa sababu hiyo wanawake wamezungumzwa sana kwenye sura hii. Utlika alaiha suratu nisai al-kubra, imeitwa jina hii inaitwa suratu nisai al-kubra, sura ya wanawake kubwa. Muqabilatun surata nisai sughra, ili kutofautiana na suratu nisai sughra, sura ya wanawake ndogo, allati urifat fil Qur'ani. Suratu nisai sughra ni ile inayojulikanwa katika Qur'ani bi surati talaqi, sura ya talaka, iko katika juzu ya 28 au 29. Haya, kwenye sura juzu ya 28 inapatikana suratu talaq. Suratu talaq inaitwa suratu nisai sughra, na suratu nisai ndio inaitwa suratu nisai kubra. Kwa ufupi, muhtasari huo ndio maudhui zinazopatikana kwenye suratu Nisa. Muda umesonga, tukiingia tutarefusha zaidi. Tutakuja kuanza kusoma sura hii inshallah kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Kwa leo muhtasari huo unatosha.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.